Wanasiasa wametakiwa kutia sahihi mkataba wa kudumisha amani mahakamani msimu huu wa uchaguzi. Hii ni kauli ya mbunge wa Lugari Ayub Savula ambaye amesema hatua hiyo itasaidia katika kuzuia kuzuka kwa ghasia humu nchini.
Uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti unazidi kukaribia na wito wa kuwepo kwa amani msimu huu wa uchaguzi unazidi kutolewa. Mbunge wa Lugari Ayub Savula amependekeza kuwa wanasiasa nchini watie sahihi mkataba na mahakama wa kudumisha amani wakati huu uchaguzi unapokaribia.
Nairobi. We are doing a repeat of Malava election. The election were won by, starting from President Uhuru, the leader of official opposition Raila Odinga, all of them should be bonded by the High Court to keep peace for the remaining period ahead of the general election.
Savula amesema kuwa yuko tayari kutia sahihi mkataba mahakamani kama ishara ya kujitolea kwake kudumisha amani nchini.
Na kwa Muru. Nasikia hakuna Mpokot wanasoma kwa nini shule.
Ameongeza na kusema kuwa vurugu zilizoshuhudiwa wakati wa kura ya mchujo huenda ghasia zitashuhudiwa nchini wakati uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti.
Also ready to be bonded by the High Court to keep peace during the general election, especially in Lugari constituency. And the tension that we have witnessed during nomination exercise affirms that there will be violence during the general election.
And you should maintain the same brotherly spirit that you have.
Mbunge huyo amesema Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga wanafaa kuwa katika mstari wa mbele kutia sahihi mkataba huu wa kudumisha amani mahakamani kabla viongozi wengine kufanya hivyo.
The political temperature of this country, the president should lead us politicians on the side of government, and Raila should lead us on the side of opposition. We all move to High Court or Supreme Court, we sign bond as part of integrity to keep peace ahead of the general election.
Wanasiasa watakaopatikana wakieneza chuki watakabiliwa vikali.
Various areas from this country. We also have
Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Njeri Njogu.
aspirants. Ladies and gentlemen.